Ehe, Dante,
Ya, anko.
unajua wewe ni mtoto wa dada yangu na mara nyingi tumekuwa tunaongea, lakini nilipokuita leo hapa nilikuwa na sababu.
Eh, ni kweli. Eh, tunaongeanga anko. Mm. Ah, sababu gani anko? Najua anko mtu wangu wa home anko.
Dante, na nimeona macho yako, unaona hii macho yako ya kando vile naona si vizuri.
Eh. Ah, anko sianze, macho yangu yanakuwa ya kawaida tu.
Ehe, unaona okay, Dante,
Mm.
mimi nataka kusimama kama mzazi wako after mama yako akufe, ambaye ni dada yangu na tunafuatana na yeye kwa tumbo.
Na hiyo naelewa anko.
Huyu msichana
Mm.
ni mtoto wa rafiki yangu.
Huyu mtoto wa rafiki yako? Sasa unataka akuja kuwa kama mama yangu ama anko?
Yes.
Unajua sikuelewi. Eh?
Dante, Dante, yaani huwezi wacha hii ugaidi yako.
Sasa aje anko.
Unaona huyu nimeongea naye.
Eh. Ah, ni msichana mrembo.
Ehe.
Anko wewe nakujua kwa kutafuta tu wasichana warembo.
Ehe.
Ah, anko uko sawa.
Ehe.
Ah, chukua.
Ehe.
Ah, hapo sasa anko.
Ehe. Exactly.
Eh.
Nimeshaongea naye. Na that's why unaona nimemleta hapa.
Ah, sasa umemleta tena nione tena mali yenye umepata anko.
Sio hivyo.
Eh, sasa naelewa anko.
Dante, sio hivyo. Sio hivyo.
Sawa sawa sawa.
Sio hivyo.
Mm.
Unajua mama yako tulicheza naye sheki sana na kati.
Tena mamangu.
Yeah.
Ah, anko.
So unaona
Mm.
unaona huyu msichana kamesoma vizuri, kako na discipline.
Ah, mwana msichana mrembo. Mm.
Actually huyu msichana alikuwa aingie university, ni vile babu yake walikuwa na shida. Unaona hii shamba yao ya mtoni hii inaenda kwa Kewa,
Mm. Mm. Hapo kwa
ilikuwa na shida kidogo, so waliposumbuana na William, na William akakataa hiyo shamba iuzwe.
mm. Mm. Ai, William anavuruga watu. Sasa anko.
Okay, wacha tu tuende straight.
Mm. Mm.
Nimemleta hapa kwa sababu nataka uongee naye na uconsider heshima yangu mimi na mama yako na William.
Eh, anko. Eh. Eh, anko sasa hapo umefika anko.
Losia naye, ongea naye.
Eh, anko sasa nitaongea, unajua tu vile nakuanga anko. Si unajua unanielewa tu, unajua. Hata sasa hata si msichana hata angeja. Ange ndio ungeongea naye alafu sasa hajaniambia hata jina.
Mwambie.
Sasa Dante, naitwa Fei.
Eh, poa sana. Face. Eh, si mimi umesikia anko amekuambia jina. Huyu ni mtu wangu sana. Huyu ni anko yangu. Si amesikia akisema jina yangu, mimi naitwa Dante.
Yes.
Nzuri.
Eh, sasa anko si ndio tumejuana jina. Sasa si mimi naweza enda niwache
Unaona? Okay. Dante,
Mm.
najua mara nyingi kuna vitu zingine mimi kama mjomba wako siwezi nikakwambia.
Sasa kama gani anko?
Na Fei ni sijui nikwambia namna gani, ni mtoto mwenye wazazi wake tunaheshimiana sana, tunaheshimiana sana, baba yake William tunaheshimiana zaidi.
Ah, anko ona kwa na heshima sana, unajulikana. Hata kwa hiyo kijiji yote hakuna mtu heshima kama wewe.
So unaona Fei nilipomwangalia, unajua Fei amekuwa mkubwa kwa mikono zangu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Oh, yeah, hata nilikuwa nimewaitishia kinywaji.
Ah, poa sana.
Huyu patia huyu. Patia hata huyu.
Eh, na anko hauja tu.
Mi niko sawa. Niko sawa. Nimewaitishia.
Ah, sasa anko nashukuru wewe una
Actually, nataka wewe na Fei.
Mm.
Kwa sababu wewe nakujua vizuri from day one ulipozaliwa. Na Fei pia namjua vizuri sana kwa sababu baba yake William.
Mm.
Nilikuwa nataka mjuane. Ehe.
Ah, anko, nasi tumejua ameniambia jina.
Sio hivyo kujuana hiyo.
Eh, kwani tena anko kuna kujuana mara ngapi?
Nenyabo mkhasi wowo, wacha ujinga. Ewe na weka masikio juu, weka aerial network.
Anko mimi nakuheshimu sasa mkasu sasa tena hapo aje anko.
Ehe. Ora ndakubeko ofisa hiyo au usije ukaniletea aibu.
Anko. Sasa anko najua nakuheshimu.
Najua unaniheshimu. Okay. Huyu msichana unajua baba yake tunaheshimiana kiasi gani? Wow.
Sasa basi anko, sasa basi.
Oh.
Basi nimchukue twende nimuoe. Sasa anko.
Nisikize vizuri sana.
Sawa sawa anko.
Iyo mi ngasirika ngosi nyana ko.
Anko pole achacha. Mm.
Fei ongea naye. Nimemnyorosha ako poa.
Eh.
Dante,
Sasa unaona watu wamefanya anko anataka kunipiga. Unajua ndio kama mzazi wangu sasa kile anasema tu lazima nifanye.
lazima ufuate.
Eh, sasa yenyewe nimeona wewe ni msichana mrembo sana. Sasa unajua mimi maneno yangu.
Anko pia anaelewa, anaweza kuambia mimi kutoka nikue. Unaona kutoka nianze kukua. Mimi nafanyanga vitu zangu kama ni kuuza tu vitu zangu hivi hivi. Lakini nilikutoka nisikia tu wasichana, kwanza huyu anakaa msichana Nairobi, unaona venye anafanana. Kutoka nisikia wasichana wa Nairobi wa mara wanakula fare, mara sijui nini, mimi nilikuwa nimesema sioi.
Ona.
Anko sioi, hao watu ndio wana
Hapana, Sound Soul alikupoteza.
Omwami.
Bora.
Oja anko.
Orie nos.
Yaani mwichile muno.
Wabo, umanye mwana wa mkoko wenyewe. Huyu ni mtoto wa dada yako.
Sasa
Mtoto.
Poa.
mwena afana punda muja. Nakhecha nende wange ano. Khane mwezi mukendanga kholwene mnatembeanga hapa hivi.
Hata wewe sasa mimi nimekuja hapa unaona mtoto huyu ni wa dada yangu.
Na anko. Hao pia amepata.
Nene we.
Ndakupenda kuweka tu kofi. Ndakuweka tu kofi.
Nono huyu ndio anko. Oino ni omukhasi wange, yani my wife.
Oh, why
Material nono olalia kumukhingo kwe nduyu.
Okay, sa omwana oh mko.
Omundu bakuse chinduyu wanauza nduyu.
Yo kama kesi kama nkhekubole icha kwanza ole CJ.
Rabbit.
Anani kuli mkutano tofauti sana. Wali mwana yuno ninyairo mukhasi yuno. Kakila papa mukhana yuno wamanya. Wawulile. Oni timbitinie. Sanyala khuoya ta khakhupe kofi sa iwe ta. Tukhupe kofi kama nobukulilasi.
Waiter, nduyu moja imekaangwa.
Ehe.
Anko.
Fei.
Mara mimi nimeona tu ule msichana.
Fei. Waulile. We nisikize vizuri sana.
Ndio anko.
Unajua mimi huwa nakasirika mara moja. Na mimi nataka wewe uoane na Fei. Waulile. Na hapa sijakuja kufanya mchezo. Fei. Baba yako William sisi tunajuana na tunaheshimiana. Unasikia? Nataka uoane na mtoto wa dada yangu. Please, nakuomba tu. Nakuomba tu. Ni mtoto wa dada yangu. Mimi na mama yake ni hivi, ni ujinga na mwenzake. Tutatoka tumbo moja.
Anko.
Huyu kijana wako nikaa yuko ready.
Okay, Fei. Na that's why unaona amekuja na ngo yake hapa.
Anko yangu ananiongeleanga huyu.
Huyu mtoto ni wa dada yangu.
Anko yangu mimi ndiye amenishikilia.
Omuri sana ni muoga.
Anko ananiaibisha anko.
Omuri sana kutupa tu mistari kip hawezi. Kip hawezi. Kutoa samaki ndani ya maji hawezi.
Anko.
Wow, ile nitakuweka kofi. Bukula mkhasi. Oa bibi. So Fei, unaweza kubali uolewe.
Lakini huyu kijana wako anakaa muoga.
Mimi si muoga, unajua?
Anaweza kuwa muoga hapa kwa meza, lakini kwa bedroom si muoga.
Basi. Sasa unajua hapa ni pali kama kwa hoteli. Sasa unajua kwa hoteli, si unaona watu wanapita pita. Sasa unajua mimi unaona kwa kwetu kimila. Anasema kijana mahali penye pako kama hapa.
Okay.
Au sema watu sijui nini.
Sasa Fei, nimeona mmefika mahali. Wacha mimi nitoke, nyinyi muongee alafu muelewane.
Sawa.
Hakikisha wewe na mkhasingo. Unasikia?
Sawa.
Hiyo tabia sitaki. Basi sasa tuseme ongea.
Sasa.
Sasa.
Fei unakuja tu na anko, maana wewe anko ameniletea shida. Unajua mimi shida yangu hata si ati ni kuoa. Shida yangu mimi nataka kuoa, lakini sasa unajua nakuwa na shida sasa tena anko naye ameshaniaibisha ati mara sikatii wasichana, mara sijui nini.
Kwani unaweza kukatia wasichana?
Kukatia mimi sikatai, kuna siku ingine hata kuna mwingine pia alikuwa anaitaka kunitaka, lakini tena unajua tu wasichana pia mnakuanga. Sasa pia wewe kwenye si wamesha kuniambia kwako ni kwenye kwa kina William, na unajua hapo sasa mimi nataka kufanya nini? Nataka sasa venye anko yangu ashaniambia nataka ukoo ikue. Ukoo ikishakuwa hivi tufanye vitu zetu. But sasa wewe na wewe sijui kama pia utataka fair nini?
Fair lazima tukule. Fair lazima.
Sasa anko hapa ameniweka kwa majaribu. Tena msichana pia anataka kukula fair.
Lazima fair.
Sasa mimi nataka kuoa, utanikubali ama?
Venye unakaa kuogopa wewe?
Mimi kwani mimi nikuogopa? Mimi siwezi ogopa msichana. Mimi wewe unaona niona hapa hivi. Mimi unaona hata kwa plot yetu naitwa Weda. Na kwa nimefanya shughuli zangu, kuna mtu kila mtu ananiheshimu mtaa yetu. Jana unajua anko mimi nilikuwa nampea heshima.
Waiter. Kwani sisi nilikuitisha sungura nduyu yani sorere nduyu ta.
Sikudanganyi. Mimi ni heshima nampea.
Waiter. Kwani hapa mno?
Mimi ni mwanaume wa vitendo.
Mwanaume wa vitendo wapi?
Yani mimi nimekuja huku na
Ai. Wewe kwani haunioni ona vile nakaa? Wachana na vitu yenye sijui anko sijui nini nini.
kutafuta mkosi wako akufuti. Ndakuola mkosi yako.
Anko acha nikwambie. Kwanza anko venye unamuona hivi ako na tabia ya wasichana. Ndio maana mimi nilikuwa nadhani labda wewe ni msichana pia amekuja kukuchukua.
Ndire kamena. Tulie.
Lakini sasa wewe si unatafutiwa bibi.
Wewe mimi Ndio huyu nao unawekea huyu.
Mimi nimeitisha wa kwanza.
Nalangishe
Sasa mimi ningekupata wapi na anko ndiye mnajuana naye? Mimi siwezi. Kwani ni mbaya?
Eh.
Kutafutiwa bibi si kitu mbaya. Unaona venye kwa hii dunia kitu mzuri ni yenye umeangaliliwa na wenzako. Wacha nikwambie hiyo kitu. Kitu mzuri yenye umeangaliwa na wenzako. Na anko ananijua. Kama sasa mimi kama sasa yeye anko yangu amenitafutia msichana anaona tunafanana. Wewe tena umeanza ati sijui nini. Mimi hauwezi niambia tumetafutiwa msichana. Au nini? Hapo pia ifikiria hiyo maneno.